Kuanzishwa kwa Umoja wa Sahel Afrika Magharibi ni katika kile kitu kinachoonekana ni kufeli ama kushindwa kwa ECOWAS. ECOWAS ni umoja ambao unajumuisha nchi 14 za Afrika Magharibi katika bara la Afrika, ambao wanasema ni umoja wa kiuchumi, na uchumi wenyewe ambao umeshindwa kabisa kuyasaidia haya mataifa ambayo ni mataifa 14, kwa sababu umasikini unaoendelea katika hizi nchi 14 ni matokeo ya umoja wa ECOWAS, umoja wa kinafiki, umoja ambao kimsingi ni adui anautumia, kwa sababu haya mataifa yote, kumbuka, ni makoloni ya Mfaransa, na Ufaransa ndiye anayeyaendesha ya makoloni. Na tunakumbuka hawa watu watatu, hawa miamba watatu waliojitambua, ambao wameamua sasa kuwa okay, Afrika sasa iwe ni kwa ajili yetu, Afrika isiwe ni kwa ajili ya watu wengine. Miamba watatu waliojitambua ambao ni Mali pale ambapo yuko Assimi Goita, huyu alipindua hili taifa, au alipindua hii serikali ya Mali tangu mwaka 2020. Lakini ikafuatia na Ibrahim Traore ambaye 2022 ndipo alipofanya mapinduzi katika taifa hili la Burkina Faso, taifa ambalo lilikuwa ni la mtaalam Thomas Isidore Noel Sankara, mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, na wazalendo ndani ya Afrika huwa hawadumu. Mwenyezi Mungu azilaze mahali pema peponi roho zao, amina. Lakini tunakumbuka tena 2023 Julai ndipo ambapo yalifanyika mapinduzi katika taifa la Niger, taifa ambalo limekuwa ndilo taifa linalolisha nishati kwenye taifa la Ufaransa. Nchi ya Ufaransa ile ambayo Ufaransa yani wana maisha, wanaishi kama mbinguni yani. Yani wana maisha ya starehe, wana maisha ya raha. Kila mtu anatamani kwenda Paris, France. Pone jiji linavyowaka moto, I mean linavyowaka umeme yani, ninaposema kuwaka moto sio kuteketea, hapana. Yani namna jiji linavyopendeza, namna jiji linavyoangaza. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya madini ya uranium kutokea Niger au Niger, hapo ambapo mtaalamu huyu Ibrahim Tchiani alipoipindua hiyo Niger, basi akampindua huyu kibaraka wa Ufaransa ambaye alikuwa ni Mohamed Bazoum. Lakini nenda kaangalie maisha ya Niger, ni watu wanaishi ni kama kuzimu. Kwa hawa wataalamu sasa wao waliamua kuwa no, sisi tunahitaji tujitambue, na katika kujitambua huku wakaamua kufanya mapinduzi, na mapinduzi walioyafanya wakatengwa kwenye umoja wa ECOWAS, ambao umoja wa ECOWAS, mwenyekiti wa ECOWAS ni Bola Tinubu, mzee anayelala kwenye vikao ambaye ni rais wa Nigeria. Nenda kaiangalie Nigeria yenyewe namna ilivyo, utakuja kugundua kuwa na watu wa Nigeria pia na wao wanaishi kama kuzimu, ili hali Nigeria wana mafuta, ili hali Nigeria wana gesi, lakini nenda kaangalie maisha wanayoishi wa Nigeria, na ni watu wachache tu ambao wanafanya nini, ambao wanafanikiwa. Kwa hiyo hii ni kukwama au hii ni kushindwa kwa mwenyekiti wa ECOWAS ambaye ni Bola Tinubu. Na Bola Tinubu baada ya hao miamba kupindua na baada ya hao miamba kufanya mapinduzi ya kijeshi, tunakumbuka vizuri kabisa Afrika bwana, sijui nani aliyeturoga. Aliyeturoga kafa. Kama ni mganga basi mganga huyu amekufa. Tunakumbuka Ufaransa wakawa wanataka kuwatumia hawa ECOWAS wakiwa na mwenyekiti wao ambaye ni Bola Tinubu, wanataka kuwatumia ECOWAS kwa ajili ya kwenda kuivamia Niger ili wamrudishe kibaraka wao madarakani, kwa sababu tukumbuke kuwa Niger hii baada ya kupinduliwa, huyu kiongozi wa Niger alichowaambia Wafaransa kuwa uranium, kwa sababu hebu imagine eti uranium kilo moja mtu unanunua senti 83, ndugu zanguni, wakati kwenye soko la dunia ni euro 200. Sasa ukisema euro 200, we chukua hiyo 200 mara 3500. Ukichukua hiyo 200 mara 3500, yaani utakuta ni hela nyingi.
Maana ukichukua mara 3,500 karibia 700,000 huko. Ndio maana yake. Sasa hebu niambie, euro 200 kwenye soko la dunia, kilo moja ya uranium, lakini wao wananunua senti 84 kwa kilo moja. Kwa nini? Kwa sababu wamepandikiza kibaraka wao pale, rasilimali za Afrika zinaliwa, ili hali nenda kaangalie Niger yenyewe kwanza, waasi wanaisumbua, na hawa waasi wanaitwa Niger Delta. Hawa waasi hawa, kuna kipindi ambapo huyu Mohamed Amini, huyu Ibrahim Tchiani ambaye ndo sasa ndo rais kwa sasa pale Niger, kuna kipindi ambacho alikuwa anamwambia Mohamed Bazoum wamewaona kwenye target nzuri ambayo wanaweza wakawashambulia hawa waasi wanaoisumbua nini, wanaosumbua hii serikali ya Niger. Lakini bado unaambiwa Mohamed Bazoum alikuwa anasema ngoja kwanza tu waulize Ufaransa. Kumbe ikiwa na maana kuwa hawa wako funded na nani? Na Ufaransa. Na hata silaha zenyewe ukiziona au ukiangalia silaha wanazozitumia utakuta pale aghalabu zimeandikwa made in France. Hii ndio Afrika yetu. Kwa hiyo hawa miamba watatu wakatengwa kwenye huo umoja wa ECOWAS, umoja wa kinafiki, na wao walichoamua kukifanya kwa ushawishi wa mtaalam na mtata Vladimir Vladimirovich Putin, walichoamua kukifanya na wao ni kuanzisha umoja wao, kwa sababu Putin ndo aliyewaambia uanzishe umoja wa Sahel, ambao umoja kwanza huu ni umoja wa kijeshi. Sasa ukumbuke, maana ule ni ECOWAS ni umoja wa kiuchumi, lakini huu Sahel, umoja wa Sahel ni umoja wa kijeshi, ambao umoja huu wa kijeshi manake mmoja kama akipinduliwa mwingine hawa wawili watakuja kumsaidia. Na huu umoja wamesema wanaunda currency yao, na katika hatua ambazo ni hatua nzuri sana, mfano kwa taifa la Burkina Faso, wao wamepiga chini lugha ya Kifaransa. Lugha ya Kifaransa imepigwa chini kwa sababu ndio ilikuwa official language ya Ufaransa. Yaani Burkina Faso wana lugha yao ya asili, lakini Kifaransa ndio lugha rasmi ya nini? Ya taifa. Lakini baada ya Traore kuingia amepiga chini hiyo lugha, na mtu yeyote sasa atakayeonekana kutaka kutumia hiyo lugha kuifanya kuwa ni official language, huyu mtu basi gereza litamhusu. Ni watu waliojitambua kifikra. Ndio maana nakwambia hawa miamba watatu ni tumaini sasa la Afrika, ni nuru ya Afrika, kwa sababu Afrika muda wote imekuwa katika hali mbaya. Afrika muda wote imekuwa katika umasikini wa ajabu. Lakini tuna rasilimali. Rasilimali usifikirie hazipo, zipo, tunazo rasilimali, lakini hizi rasilimali hazitusaidii. Hizi rasilimali zinasaidia watu wengine nje ya bara la Afrika. Ufaransa watoto wao wanaishi maisha kama malaika mbinguni, lakini sisi huku watoto wetu wanaishi maisha kama mapepo jehanamu, yaani kwa sababu ya ugumu wa maisha. Lakini bado Ufaransa pamoja na watoto wao kuishi maisha mazuri kama mbinguni, ukumbuke ni Afrika ndio inahusika kuwalisha watoto wa Ufaransa, ni Afrika ndio inahusika kufanya Ulaya waishi vizuri, ni Afrika ndio inahusika kufanya Marekani waishi vizuri. Lakini nenda kaangalie maisha ya Waafrika yenyewe, utafikiri kuzimu. This is so sad. Ndio maana unaona hawa miamba watatu mimi nawaelewa sana walipoamua kufanya mapinduzi ya kijeshi kupindua vibaraka wa watu wa magharibi. Kama huyu Bazoum, huyu alikuwa ni kibaraka typical wa Ufaransa. Lakini ukumbuke huo umoja wa ECOWAS unaojiita umoja wa ECOWAS, umoja wa kiuchumi, uchumi ambao ni uchumi wa hewa, ni uchumi kwa viongozi wale wa ECOWAS ili waendelee kulinda maslahi ya Mfaransa. Kumbuka kwenye haya mataifa au hizo nchi 14 zote hawana benki kuu, Central Bank hakuna pale. Central Bank ni Ufaransa, na wakitaka kufanya maendeleo yoyote lazima waandike proposal huko Ufaransa, wawaandikie benki kuu ya Ufaransa, kwa sababu fedha zao zote zinahifadhiwa Ufaransa, lakini kodi ya ukoloni bado wanalipa haya mataifa 14. Sasa yamebaki 11 kwa sababu mataifa matatu yamejiondoa, ambayo ni Mali, Burkina Faso na Niger. Haya mataifa matatu yamejiondoa na wameunda umoja wao wa nini? Umoja wa Saheli. It means kuwa watakuwa na benki yao, benki kuu. Sasa ilikuwa huku kwingine, yani ili Uweze kufanya maendeleo hasa kwenye mataifa mengine, ni lazima uweze kuandika nini? Uweze kuandika proposal kwenye benki kuu ya wapi? Ya Ufaransa. Alafu kule uambie, jamani, mimi na nini, naombeni mnipe fedha. Fedha za nini? Nataka nifanye maendeleo, niweke umeme, niweke maji na barabara. Atakayefanya hiyo kazi ni nani? Atakayefanya kazi hii ni Mchina. Hapana, hatukupi hizi fedha. Kama ni Mchina ndo atafanya hiyo kazi, hizi fedha hapana, upati hizi fedha. Kwa hiyo ndio ikawa iko namna hiyo, hawawezi wakafanya kitu chochote kwa sababu ya jambo kama hilo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapoongea kuwa hawa wamejitambua, hawa wamejielewa, wameamua kufuata njia za kina Colonel Muammar Gaddafi, wameamua kufuata njia za kina Patrice Lumumba, njia za kina Sankara. Kama huyu Ibrahim Traore waga tunamuita ni Sankara aliyerudi in form of Ibrahim Traore, kwa sababu katika ukuu wa Mwafrika huwa tunaamini kuwa roho ya mtu huwa inaenda, lakini itakuja kurudi, irudie kwenye mwili fulani. Irudi kwenye huo mwili, afu kisha rudi kwenye huo mwili, basi mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo Afrika, wakati wenzetu kule wanaendelea na mambo mengi, sisi bado huku tunaendelea na ngonjera ya umeme, maji, afya, barabara, umeme, maji, barabara. Tukiongeza sana ni afya, lakini bado ukumbuke Afrika ndio ina mto mrefu kuliko yote duniani, mto unaochukua 10% ya bara zima la Afrika, mto Nile. Lakini bado kuna mataifa ambayo watu wanakufa njaa kwa sababu ya ukame. Tunasema ukame huko watu wanakufa njaa. Yani ndivyo hivyo. Hii ndio Afrika yenyewe. Lakini viongozi wetu wameshindwa, maana tuna access pia ya bahari. Viongozi wetu wameshindwa kuchimba, maana jamani, kumbukeni mfereji wa Suez, Suez Canal ule ulichimbwa ule. Ile sio, ile ni man made ile. Ile sio God made. Ile sio asili, ni mfereji ulichimbwa. Na ni katika hiyo hali ya kutaka kutenganisha Ulaya na, kwa sababu mwanzo Ulaya na Afrika vilikuwa vimeungana pamoja. Ndio maana kuna watu niliwaambia kuhusiana na Israeli. Israeli ilikuwa ni Afrika, tena ni Afrika Mashariki ya kaskazini. Ndio ilikuwa taifa la Israeli, kwa Afrika Mashariki hapa, lakini ya kaskazini. Lakini walipokuja mpaka mwaka 1850 ndipo Waingereza wakaja wakaitenganisha Israeli na Afrika, kuiweka huko upande wa nini? Upande wa Mashariki ya Kati. Lakini mwanzo vyote vilikuwaga ni nini? Ni hii yote ilikuwa ni Afrika. Kwa hiyo ni katika kudunisha ukuu wa Mwafrika, ndio maana sasa bado wameendelea, na sasa bado tunaishi kwenye maisha magumu, maisha miserable life ambayo kimsingi huku ambako ndiko wanakochota mali wanafanya nini, ndivyo hivyo. Sasa kumbuka kule wana usemi mmoja au wana yani tusemeje, wanasema kuwa wanachukua rasilimali za Afrika kwa 100%, alafu wanakuja wanarudisha 1% kama msaada, na tunawaandalia na sherehe kabisa. Kumbuka wametuibia 100%. Ndio maana Comrade John Joseph Pombe Magufuli wa Afrika, ambaye alikuwa ni rais wa Tanzania, aliwahi kusema kuwa hatuhitaji misaada yao, ila sisi tunahitaji kuwapa misaada wanaotuletea misaada yao. Huyu ni mtu alikuwa amejitambua. Huyu ni mtu alikuwa amejitambua akili. Ndio haya sasa ya kina Traore, ndio haya ya kina Ibrahim Tchiani, ndio haya ya kina Assimi Goita. Na tunakumbuka Traore juzi amezindua kiwanda cha kuchenjua dhahabu hapo Burkina Faso. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miaka mingi. Kwa ndivyo hivyo. Asanteni sana ndugu zangu, ninawashukuru.